I'm so happy to have Be Your Own CEO show. I'm so happy to Bishop Lazarus Oyombe. We are here. Always I usually tell you that you can be what you want to be in life. You need to have the right mindset, you need to have the right vision, and you need to connect to the right people. And today I'm so happy to have Bishop here so that we can be able together to walk you towards being your own CEO at your place of service. Welcome to the show. My name is Prisca Achuki. Welcome, Bishop.
Asante sana.
Mm.
Ya, naitwa Askofu Lazarus na pia ningependa kuchukua nafasi hii kukuambia kwamba kwa Mungu it is possible.
Mm-hmm.
Haijalishi ni nini ambacho umeng'ang'ana nacho, kama umeamua kuwa nacho ama kukipata, utakipata.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Wewe kuwa na moyo ambao utakusaidia. Kama ukiangalia, ni kusaidia na neno moja tu.
Mm-hmm. Nasema ujenda mbele. Kama umeamua kuwa nacho, utakuwa nacho. Ningependa ufafanue kidogo.
Wewe ndani yako unataka kukuwa mfanyabiashara, unahitaji uweze kuendelea at your prime age, wakati ambapo ungali kijana na ndani yako umelengea ya kwamba nikifikisha miaka 30 nataka kukua hivi, nikifikisha miaka 35 nataka kukua hivi.
Mm-hmm. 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 Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Licha ya kwamba kwetu hakujawahi inuka mtu kwa zile viwango nazolengea, ndani yako ukiwa una kusudi na una moyo ya kukua kile kitu, mimi nataka nikuhakikishia kwamba utakuwa
Mm. Mm-hmm. Ukiwa na kusudi na moyo.
na moyo wako.
Mm. Bishop, ndio tukuite Bishop, pole, kabla hujasoma the verse. Kabla uitwe Bishop, naamini kuna mambo ambayo umeyapitia na ukayashinda.
Yeah. Yeah.
Kidogo, out of the experience you've had, what can you tell our youth there who thinks that it's all about bed of roses?
Naweza sema ya kwamba kijana, maisha haya yanahitaji umjue Mungu.
Mm.
Maana ukijua Mungu, Mungu ndiye atakuwezesha kufika kule unakohitaji.
Mm-hmm. Kweli.
Maana maisha sio rahisi.
Mm.
Kama ni relationship, nimekuwa nimeengage kama relationship, kama nilichumbia msichana mmoja nikalipa mahari, ya harusi ikakufa kama bado wiki 2.
Mm-hmm.
Nikachumbia mwingine, tulia kidogo.
Oh, au ukaendea mali. Au nyamaza.
Sikuendea mahali sikuendea, hiyo niliachana nayo.
Endelea, endelea. Mm.
Nikaja nikapata mwingine, tukakaakaa, tukipanga mambo ya harusi, wakasema ya kwamba hii kabila na hii haiwezi ishi pamoja. Hiyo nayo pia ikapotelea hapo. Nikaja nikapata rafiki kutoka Botswana tukiwa tunahubiri mpaka akakuja hapa Kenya, tukapanga kurudi kule, akashikwa na heart attack akakufa.
Oh.
Na sikukata tamaa, nilizidi kusimama mpaka sasa huyo mwenye niliyopata, na sasa niko na watoto na tunaendelea.
Mm.
Na kule nyuma watu waliuliza, huyu mtu anakuwekelea mkono, anakuambia zile shida unazopitia, mbona asijiwekelee mkono ajue ya kwamba yeye ameitwa tu akae kama father, afai kuoa. Kwa hivyo maisha haya kuna changamoto mingi ambazo utapitia, lakini unapomjua Mungu,
Mm. Unapomjua Mungu.
unajua kuna ile kusikia Mungu.
Mm-hmm.
Unapomjua Mungu utamuheshimu.
Kweli.
Unapomjua Mungu utajiheshimu.
Mm.
Kwa hivyo wewe mwenyewe you need to have identity, you need to identify yourself, who you are, not what you are going through. Ukielewa ya kwamba wewe ni nani, mimi ni nani na nataka nini na naenda wapi na niko wapi, hiyo itakusaidia.
Mm-hmm. Mm. Mm. Kweli.
Yeah.
Kweli. You need to identify yourself who you are. Kuna wale ambao identity yao, ukiangalia background zao, haziwaruhusu. Hata wengine wanasema haziniruhusu, nikiangalia background hata siwezi fika, not unless nikuwe na godfather, not unless nikuwe na mtu najua kwa government.
Nataka niseme hivi ya kwamba ukishashika Mungu, Mungu akishakushika hakuna mahala huwezi fika.
Mm. Mm.
Kama mimi nilikuwa kwetu kwenyewe kwa nyumba, mi baba yangu hajaipanda ndege aende ati anaenda nchi fulani.
Mm. Mm.
Pale mahali nimezaliwa hakuna mtu ambaye ameshaienda kusoma ati anaenda kusomea nchi ya nje ama kusimamia like ile ministry ya LBOC the whole Africa.
Mm.
Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza.
Mm. Mm.
So wakati nilipookoka na nikaamua kumfuata Mungu, nikamwambia Mungu na I want to be your voice in this generation.
Mm. Mm.
Kutoka pale Mungu akanisaidia.
Unaona, ukiangalia kama kitabu cha Ayubu, umesema kuna wale ambao hata mahali wanatoka hawakubaliki kuinuka.
Mm. Mhm. Mm.
Ukisoma Ayubu 33 mstari wa 4, maandiko inasema, "The spirit of the Lord has made me, his breath has given me understanding."
Mhm. Mm.
When you know that you are not the making of your village, you are not a product of your father or your mother, that your parents were just a car ambaye ilikuleta ikakuweka stage, na kutoka pale stage lazima utafute mahali pa kuenda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Utajua ya kwamba kile ninachohitaji akina mama na akina baba. Kama mama amekusomesha ni sawa, kama wameweza kulipia karo ni sawa, na kama wajalipa, wewe shikana na Mungu, mwambie Mungu, wewe ndio sababu yangu kukua hapa na ni lazima nifanyike.
Mm.
Kwa hivyo hakuna mahali ambapo unaweza sema ya kwamba atumetoka na huwezi kuwa kile ambacho unahitaji.
Mm. Mm.
Angalia Yesu. Yesu ametoka wapi? Pale Nazareti. Pale Nazareti kuna kitu kizuri kinaweza toka pale. Is there anything good that can come from Nazareth?
Mm.
Maandiko inasema Yesu akatoka pale.
Mhm.
Angalia Yesu kuzaliwa kwake, anaenda anazaliwa kwa hori la ng'ombe.
Mm.
Kule kwa hori la ng'ombe kunatokea mfalme. So hakuna hali ambayo inaweza kufanya kukosa kukua kile ambacho unahitaji katika maisha.
Unataka kuwa katika maisha. Ulikuwa usome script hapo, sitaki nikufungie.
Nilikuwa nisome hapa, ni mstari mmoja tu.
Mm.
Inasema, "Acquaint now thyself," Job 22 verse 21.
Kitabu gani hicho? Mhm. Mm.
"Acquaint now thyself with him and be at peace.
Mm.
Thereby good shall come unto you."
Mm.
Kiswahili inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakujia.
Mm. Mm.
Mjue sana Mungu.
Mm.
Unajua kumjua Mungu, Yesu anasema ya kwamba yeyote anayenipenda atashika maneno yangu. Unapomjua Mungu kijana, hapo mahali unakaa utashika sheria za Mungu, utashika amri za Mungu, utatembea Mungu, utakaa Mungu, utapumua Mungu, utakaa Mungu, utalala Mungu.
Mm.
Na hiyo yote unapofanya, utapata ya kwamba chochote unachohitaji kukua katika hii dunia, nataka nikuambie utakuwa.
Mhm.
Naongea na mtu hapo, wewe unatamani kukua MCA, unaangalia kwenu hakuna MCA yote ameshaitoka, nataka nikuambie inawezekana.
Mm.
Wewe unasema ya kwamba nataka kuwa businessman, kwetu kwenyewe hakuna mtu ameshaiuza hata chocolate barabarani.
Mhm.
Nataka nikuambie inawezekana.
Mm.
Unatoka pale kwenyu hakuna mtu ameshaifunga ndoa, unasema ya kwamba ai, kwetu kwenyewe hakuna harusi, hiyo vitu hatujaisikia. Nataka nikuambie inawezekana.
Mm.
Unatoka pale kwa hiyo kijiji, wanasema ya kwamba hakuna mtu ameshaisoma hapa. Naongea na student, wewe ni class 6, wewe ni primary, wewe ni secondary, wewe uko university, hata sasa unang'ang'ana kulipa karo. Nataka nikuambie wewe mjue Mungu. Ukimjua Mungu, wewe ndio rais wa Kenya kwa miaka inayokuja. Wewe ndio utakuwa, wewe ndio utasimamia mambo ya economy hapa katika taifa hili.
Be Your Own CEO. Mm.
Usikate tamaa. Wewe utaweka kampuni yako, ziko TV station ambazo zinahitajika, utafungua yako.
Mm. Mm.
Usikate tamaa. Wenda wewe ni mhubiri, unatamani kuinuka katika mambo ya uhubiri, unashindwa, nitatokelezea wapi?
Mm.
Hata mimi sikujua nitakuwa mhubiri siku moja. Sikujua siku moja nitatukuza Mungu, nitaingia studio.
Na by the way, role model yako ni nani?
Role model yangu niko na baba yangu ya kiroho anaitwa Junior Lesido.
Mm.
Sasa ni Doctor Junior Francis Junior Lesido.
Mm.
Yeye ndiye amenigusa katika mambo ya kuhubiri na kujiamini.
Mm.
Ile kitu aliniambia moja, akaniambia, "Lazarus, jiamini na uamini Mungu, kile ambacho unahitaji kukua na usikate tamaa."
Mm. Mm. Jiamini. Jichoche.
Nikaja katika upande wa uimbaji, niko na askofu anaitwa Bishop Ratori wa Ratori.
Mm.
Yeye ndiye ameniguza sana na kuni inspire kwa mambo ya uimbaji.
Mm. Mm.
Maana yeye mara mingi nilikuwa naenda pale kanisani kwake na nunua zile CD zake nasikiza na tamani.
Mm.
So kuna watu ambao kile ambacho unahitaji kukua, kuna watu lazima utafute.
Mhm. Lazima utafute.
Kama unataka kuwa mtangazaji, anza kutafuta watangazaji.
Mhm. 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 Tafuta watangazaji. Mhm.
Kama unataka kuwa mfanyabiashara, tafuta wafanyabiashara.
Tafuta wafanyabiashara.
Unataka kuwa wakili, kaa kama wakili, tafuta wakili.
Mm.
Unataka kukua mchungaji, tafuta mchungaji ana tabia ya kiungu.
Uwaongeleshe.
Unahitaji kukua na ndoa mzuri, tafuta
Kwa hivyo kuna wachungaji hawana tabia ya kiungu.
kuna.
Sawa sawa.
So kile nataka kusema ni ya kwamba mjue Mungu, because when you know, when you acquaint, acquaint is a military word which means to submit or to surrender. The authority you surrender yourself to is the authority you become. The more you surrender yourself to God, the more you reflect God.
God like.
The more you give yourself to the earthly things, the more you will reflect the earth.
Asante.
So, kwa hivyo wewe mjue Mungu, jiachilie kwa Mungu. There is a military word,
Na uliserve, eh?
there is a military word, just hold on.
Uliserve.
There is a military word called the rank.
You served.
The rank you subject to is the rank you become. You cannot be a commander until you adhere to the command. Kwa hivyo wewe kama kijana, mahali pale ulipo, surrender yourself to education. You will reflect education.
Education is
Surrender yourself to finances. You will manifest finances.
accountant,
The same implies when you surrender to alcohol, you
treasury, alcoholic.
will manifest alcoholic. Kwa hivyo wewe jiachilie kwa Mungu Bwana. Dunia inakungoja, achana na pombe Bwana. Dunia inakungoja, achana na bangi.
Yes.
Watu wanakutarajia, wazazi wako wamekusomesha.
Mm. Be your own CEO.
Wacha tabia mbaya. Dunia imeharibika. Mwimbaji mmoja akasema, kuna wimbo hapa anasema ni wimbo wa kidunia, ukiona amejaza nyuma usidhani ako sawa.
Mm. Mm.
So usione mtu tu ameongezeka wewe uanze kibishana naye. Wewe ishi maisha mazuri, jiachilie kwa Mungu, mtafute Mungu.
Mm.
Na pia wewe ambaye unaimba nyimbo, imba nyimbo ambazo ni scriptures, imba Biblia.
Mm. Mm.
Tusikize tu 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 tu, tunasikia Jesus ndio tunasema hii ni ya Mungu, acha tushike. Hapana, wacha tushike mambo ya Mungu, na tunapofika ya Mungu tuimbe ya Mungu.
Oh. Mm.
Kuna mtu anauliza pale ya kwamba ni vibaya kuimba nyimbo za secular na mimi nimeokoka. Hapana, secular means no God.
Mm.
Secular means no God. Secure means no God. Kwa hivyo secular inamaanisha hakuna nini?
Hakuna Mungu.
Hakuna Mungu. Kwa hivyo kama ni ya Mungu, wewe jiachilie kwa Mungu.
Mm.
Usichanganye Mungu na dunia.
Mm.
Ishi kwa dunia, lakini kuwa na Mungu hapa duniani.
Asante.
Kwa hivyo mjue Mungu. Ukimjua Mungu, hata mchumba akikuacha, mchumba sio mwisho, kwani mchumba ndiye alikuumba.
Mm.
Hautapata alsa, utajijenga na utafika mbali.
Jambo la mwisho, jambo la mwisho, jambo la mwisho, Bishop. You've talked about so amazing things and encouraging things to the lineage that we are in now. So maneno yako ya kumalizia.
Namalizia nikisema hivi, nilipofundishwa na nikaonyeshwa njia za Mungu, ile hofu ya Mungu ndani yangu iliniletea marafiki wa kiungu.
Mm-hmm.
Wale marafiki wa kiungu, mimi nilichukia dhambi, sikuwahi kupenda dhambi. Na wakati nilipoendelea nikaomba Mungu, nikaomba nipee watu ambao watanisaidia. Mungu akaleta watu wakanishika mkono, nikafika kule ambako nahitaji.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kwa hii maisha, tabia ulio ndani yako ita attract wale watu unaotaka katika maisha yako. Una tabia ya ukora ukora, utapatana mikora.
That is very
Una tabia ya ujanja ujanja. Kuna vijana hapa wanakula pesa ya wasichana ya watu. Unadanganya utaoa, alafu mwisho unamdampu. Machozi ya huyo msichana itakuhangaisha. Tafadhali ishi maisha mazuri, jilinde na umjue Mungu. Ishi kwa hofu ya Mungu. Hii dunia, hii Kenya itakuwa kidogo sana. Kenya ni kama kijiji ukimjua Mungu, lakini Kenya ni kama dunia mzima usipomjua Mungu.
Asante.
Kwa hivyo mjue sana Mungu wako, nawe mema yatakupata. Ayubu anasema mjue sana Mungu. Ukisoma mstari ule wa 25, wa 25 inasema ya kwamba naye Mwenyezi, and the Almighty shall be, Mwenyezi atakuwa fedha yako ya dhamani na hazina yako.
Mm.
Kwa hivyo Mungu atakuwa pesa na hazina yako.
Asante. Mm-hmm.
Kwa hivyo kumjua Mungu sio kupotea. Kumjua Mungu ni pesa.
Asante.
Ukimjua Mungu utakuwa na pesa. Huwezi ukamjua Mungu ukawa maskini. Kwa hivyo naomba Niombe na wewe ninapomaliza.
Kabla hujaomba, labda nitaambia tu our viewer, this is Bishop Lazarus Oyombe, and clearly he has a lot to talk to us about life experience. And so I'll invite him again another time so we can have more of him and get to listen more in this walk of life. And even so that he can help us to become our own CEO at our place of service.
Yes.
Thank you so much for joining Be Your Own CEO Show. My name is Prisca Achuki. Let me allow him pray.
Funga macho tunapoomba. Father God, in the name of Jesus, I bless you for our viewers. I take power and authority over every wickedness. Your word says that we may acquaint unto you, and thereby your peace shall locate us and will be at peace with you. I pray for this man here. I pray for this woman. I speak by you any wickedness from the father's house, from the mother's house, projected to sabotage this destiny, I paralyze it now. Your word says that those that believes in you are like wind. Wind, when it blows, when it goes around, you cannot size it. You can feel it, but not size it. I entered that village. I free this young man. I free this woman. I free this destiny. And I speak by you that this young man shall manifest into greatness. In the name of Jesus, are you sick in your body? I speak healing. Are you a slave? I free you. Are you a captive? I free you. In the mighty name of Jesus, any curse projected against your life, pronounced against you, I cancel it now. You are free to swell in greatness.
In the name of Jesus.
You are free to swell in power. You are free to swell in finances. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen. God bless you and do you well. Shalom.
Thank you so much for your time.
Welcome.